Mapenzi na usela ni kutia chumvi kwenye pera. Usela usela, nipunguze usela, maana mapenzi na usela ni kutia chumvi kwenye pera.
Kutafuta pesa sishindi kwa njia zote haso nazijua. DJ ongeza sauti kweli kweli, ongeza sauti DJ. Ongeza sauti. Yaani mpaka kieleweke leo.
Hii sauti ya mtoto mama City mama mtoto Peter.
Twende!
Ngoma ni nzuri so baya, ndo maana wanangu ilo mbaya mzuka ukipanda pombe ikipanda wanangu wanacheza wana haya shughuli ya mwanangu tamwagalasi mzuka ukipanda tamwagalasi shughuli ya mwanangu tamwagalasi mzuka ukipanda tamwagalasi simwa mwaga simwa mwaga.
Twende, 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 twende. Ehe. Bwana DJ kamatia hapo hapo bwana, kamatia hapo hapo bwana. Hapana bwana. Bwana, mambo vipi? Mambo vipi? Mambo vipi?
Oya Jonathan, Jonathan, na rafiki yangu mmoja hivi kama amevaa jezi ya Yanga sio Yanga, hebu naomba mpe maiki kwanza.
Mambo moto eh? Ehe. Ehe.
Na swali langu moja la kiuzushi.
Ah. Ushampenda nini?
Naweza nikamtunuku.
Ushampenda nini? Ah, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa.
Oya mwanangu, mambo?
Poa, niambie.
Safi, uko poa?
Niko poa.
Kwa majina yako?
Naitwa Amos Fabian.
Amosi Fabian. Sasa ukisikia neno nishati safi unafahamu ni nini?
Eh? Ah, hapana, lazima unielekeze.
Nishati safi ufahamu?
Hapana, sifahamu.
Ah, rafiki yangu unaniangusha. Mpe mwenye kapelo, rafiki yangu mwenye kapelo.
Mr. Capello, hebu kimbia hapa chap chap. Ujana tunasema.
Ah, sawa, we mpe. Oya mwanangu.
Aha, basi sikia.
Mpe. We mpe.
Ah, sawa. Aya, sikia. Aya, zungumza, zungumza.
Halo kwenye maiki, halo naongea.
Ah, unaitwa nani kaka?
Naitwa Dulayo.
Ah, unaitwa Dulayo. Ukisikia neno nishati safi, hata kama hujasoma lakini katika pitapita zako umesikia nishati safi, inamaanisha nini?
Halo, nishati inamaanisha ya
Matumizi ya nini yani, nikurahisishie.
Kula ugali kwa mchanga au?
Mwache.
kula ugali na maharage.
Ah, ndio nishati safi.
Ah, nipe yule mwenye t-shirt ya njano alikuwa anacheza naye. Yule mwenye t-shirt ya njano yuko wapi? Yuko wapi?
Nyota inaweza ikawaka. Kimbilia fursa brother.
Yuko wapi?
Kimbilia fursa brother.
Huyo yule pale mwenye t-shirt ya njano. Ah, amesana.
Amenyosha mikono juu manake amesalenda.
Mpe huyo hapa mwenye t-shirt nyeusi. Huyo hapa. Ah, wakwe zangu Waluguru mnaniangusha jamani.
Lete maiki.
Awe zungumza boss, zungumza.
Oya Jonathan, unajua mimi wakwe zangu ni Waluguru eh? Sasa mnaniangusha afu mnanifanya niwasomeshe watoto wangu kwa bidii.
Ah.
Naomba kaka mambo.
Nielekeze. Poa.
Naomba uniambie ukisikia neno nishati safi unafahamu ni nini?
Kwa mimi nikisikia nishati safi, mimi naelewa ni kama ni gesi tu, tunaelewa.
Ndio. Ni gesi. Da, at least amejibu. Sasa wewe umeoa?
Hapana.
Hujaoa?
Hata mchumba sina.
Hata mchumba una?
Hata mchumba ana.
Ah, da.
Zai, nigeuke kuwa padri hapa.
Die. Ehe.
Nataka kuwa padri. Unaniruhusu?
Safi tu.
Sogea mbele.
Ehe. Oya, mpe na huyo hapo.
Brother, sogea hapa, sogea hapa.
Mpe huyo hapo. Mpe.
Ngoja kwanza brother, sikiliza kwanza, sikiliza. Tuambie nini maana ya nishati safi?
Nishati safi ina maana kwamba ni kitu ambacho kimiminika kinachoweza kuwasha moto ambao moto unakuwa tulivu na hata moto wake unakuwa hauna tofauti, unakuwa na tofauti kubwa sana, tofauti ya mkaa au makaa ya mawe au matumizi yake katika matumizi ya utumiaji wa mkaa unaenda mwingi katika mapishi.
Ah, Jonathan huyo ameua. Huyo Oya Jonathan.
Bwana, piga kelele! Piga kelele!
Jonathan kamatia. Oya sikia mwanangu. Mimi bwana na rafiki yangu mmoja nimemuona hapa. Mimi naomba nimtunuku afu na wewe nikuruhusu mtunuku kivyako. Namuomba rafiki yangu mwenye t-shirt nyekundu maana nimemuelewa.
Umemuelewa?
Naomba nimtunuku.
Yupi sasa? Wapo wengi.
Huyo hapo anajiangalia, huyo hapa. Oya mwanangu. Mimi naomba nikutunuku mwanangu, mimi nitatembea kichwa wazi mwanangu. Toa kofia ulokuwa nayo mwanangu. Mchawi huyo hapa nishati safi cup.
Zai. Zai. Vipi kuhusu shemeji sasa?
Shemeji bwana mimi amenishinda tabia, anasema kabisa hajasoma bwana.
Wale kule wakina mama.
Hataki kutumia nishati safi.
Ananiangusha. Hataki kutumia nishati safi, bebi ataniangusha huyu bebi.
Kila siku anakuachia kuni tu.
Kila siku ananiachia kuni.
Bwana niko
Naomba niwaambie Jonathan Kamatia, lengo na madhumuni kusimama hapa kuwapa taarifa siku ya kesho katika uzinduzi wa Nishati Safi Cup. Yaani inamaanisha katika viwanja vya Jamhuri saa 2 asubuhi.
Twende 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 twende.
bwana Zai, mimi niko na mama hapa. Niko na mama, habari ya kwako? Jino linakuuma. Jino linakuuma. Aisee. Ha, basi kama mimi nenda kule kwa mama kule nyuma. Zai, wote wananikimbia sasa, inakuwaje?
Mimi bwana wakwe zangu Waluguru wananiangusha, wanaogopa maiki hawa.
Bwana, kukumbusha kwamba tuko hapa kabisa kwa udhamini mkubwa wa taasisi ya Mother of Mercy Foundation ikishirikiana na halmashauri ya mji wa Morogoro ambao wanakuletea bonanza kubwa kabisa, bonanza kwa ajili ya uzinduzi wa ligi ya Nishati Safi Cup ambayo itafanyika siku ya kesho katika uwanja wa Jamhuri kuanzia majira yale ya saa 2 kamili za asubuhi. Lakini nikukumbusha kwamba ligi hii itafanyika katika kata 32 za hapa Morogoro, itashika hatamu, na ligi hii itafanyika kuanzia ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa hadi ngazi ya taifa. Unasubiri nini sasa?
Jonathan Kamatia, lakini kwa wale wanangu wa bodaboda na wenyewe tumewaandalia bonanza lenu. Bonanza lenu ni litafanyika kesho, ni siku ya uzinduzi, lakini na nyinyi siku ya ligi ya nishati safi mtapata wasaa wa kufanya mashindano. Mashindano hayo ni yapi? Mtaenda kupanda miti katika mlima wa Uluguru. Yaani utachukua mti wako uwanja wa Jamhuri, utaenda kwa mkuu wa mkoa, utaacha bodaboda yako, utakimbia mpaka juu kwenye mlima wa Uluguru, utapanda mti na kushuka. Yule wa kwanza kuwahi kushuka kufika viwanja vya Jamhuri ataondoka na bodaboda yake mpya kabisa.
Ehe.
Lakini mshindi wa pili pia ataondoka na milioni 1, mshindi wa tatu ataondoka na 500,000, na wengine wataondoka na mitungi ya gesi.
Aha.
Unakosaje ukiwa kama bodaboda?
Okay, katika
Lakini Jonathan, subiri. Pia bodaboda kesho mtakuwa na maandamano ya amani kabisa ambayo makutano yake yatakuwa viwanja vya Jamhuri saa 2 asubuhi mpaka saa 4. Lakini pia tutatoa reflector kama za katibu wa bodaboda wa mkoa wa Morogoro, ambayo tutafanya maandamano ya amani kabisa yatakayoanza saa 2 mpaka saa 4. Hivyo tunaomba washiriki vijana wale wote wa bodaboda msikose. Lakini Jonathan, hujawaambia mshindi wa kwanza wa hii ligi ya Nishati Safi Cup kwenye mpira atapata wasaa wa kupata kitita cha milioni 5. Lakini wa pili atapata milioni 2, timu ya pili.
Ehe.
Lakini mshindi wa tatu atapata milioni 1. Lakini pia Jonathan, usisahau kuwa kesho tutagawa vifaa vya michezo kwa zile timu 32. Yaani inamaanisha tutatoa mipira na jezi katika viwanja vya Jamhuri bure kabisa bila kutoa sentano yao. Kwa hiyo kama washiriki wa bonanza hili tunaomba muhudhurie katika viwanja vya Jamhuri siku ya kesho kuanzia saa 2. Lakini usisahau wale wenetu wa michezo, tutaanza na jogging saa 12 mpaka saa 2 ambao tutazima zote, tutawasha Nishati Safi Cup kwa muda.
Wale watu ambao hawawezi kukimbia Zai ndio wanakwambia kwamba kuku ni wa kwako, kwa nini umkimbize, subiri jioni? Hapana, kuku umkimbize mpaka umkamate, si ndio? Kwa kesho kutakuwa na mashindano kwa ajili ya kuweza kukimbiza kuku, na mshindi atakayepatikana hapo atapewa kitita cha shilingi 50,000 na kuku ambaye atamkamata. Na maanisha hivi, unapewa pesa kwa ajili ya kununua mchele, alafu mboga unaokota mwenyewe uwanjani. Unasubiri nini sasa? Lakini pia kubwa zaidi, mashindano ya kukimbia kwenye gunia na mashindano mengi sana ambayo yatazinduliwa katika siku ya kesho.
Uliza mirusi kidogo, watoto wa maswali swali.
Hakuna haja ya kuchelewa. Wasili mapema siku ya kesho uwanja wa Jamhuri kuanzia majira ya saa 2 kamili za asubuhi ili tukiwashe. Bwana, mimi sina la ziada Zainabu. Ninaaga na kuondoka kama hivi hapa. Tulikuwa pamoja hapa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tumekiwasha na kimewaka kweli kweli.
Lakini naomba Jonathan Kamatia, naomba Kamatia, lakini wasisahau wananchi wa Morogoro kuwa tuko hapa kwa udhamini wa Mothers of Mercy Tanzania Foundation, lakini kwa kushirikiana na halmashauri ya manispaa ya mji wa Morogoro chini ya mkurugenzi na mkuu wa wilaya ya Morogoro. Tunatoa shukrani zetu za dhati sana kwenye uongozi wa mkoa wa Morogoro kwa kutushika mkono na kutuonesha ushirikiano. Asanteni sana. Ulikuwa nami Zainabu Tausi wa Nishati Safi.
Bwana, piga kelele!
Watoto wauni puliza mirusi kidogo liwasikie.
Zai, Zai.
Wanamwanangu ingia.
Kamatia kwanza, kamatia DJ.
Ili wanangu wanapiga makofi, shangilia.
Kamatia DJ kidogo, kamatia. Kamatia DJ.
Piga miruzi niwasikie. Wanangu wanaingia kati, ingia.
Brother vipi? Brother, hebu njoo kidogo basi brother. Njoo brother. Nataka unisaidie kushusha kama vesi kama 7 hivi. Twende kazi.
Anaimba. Oya baby, kama unaimba ni tunuku basi nyimbo moja mwanangu. Oya, oya, tembea na upepo mwanangu. Oya.
Ili wanangu wanapiga makofi, shangilia.
Oya, kama unachana chana.
Piga miruzi kidogo niwasikie.
Kama unachana chana mwanangu usifiche.
Mwenzako moyo nane ubaki kuona. We mama moyo nane ubaki kuona.
DJ. Kabisa kwa mnapoa, mnanyonga kinyonga.